Hii ni sehemu ya tano ya Naina na Vasco DJ ya Kulubwezi Family. Mzee kama kawaida kujibu mzee mwenzake amemtaka radhi kwa lile ambalo limetokea kwamba asamehe bure tu, binti yao hakuwa na makosa.
Gadodia साहब,
Anasema unajua ni Gadodia,
आपको माफी मांगने की जरूरत,
mimi nakuamini sana wewe rafiki yangu,
हमें आप पर
naamini pia malezi yako ambayo unawalea watoto wako na wajukuu zako pia.
पूरा उस लड़की के
Ile ambayo imetokea wala lisikutie shaka, hakuna ambacho kitaharibika.
ने अपनी जुबान खोलकर पूरी कर दी।
Unajua binti unaweza ukamjua tabia zake hata kwa kumtazama tu.
हमें Ragini पसंद है,
Mimi nimemridhia Ragini. Dawa. Basi wote akawa amefurahi, mdogo wake na mtoto wake wa kiume wote walikuwa wamefurahi sana.
जी मैं कह रही थी कि अब जब Ragini यहीं है,
Sasa unaonaje kama kwa sababu Ragini imemkubali tumfanyie taratibu za Shagun rasmi kabisa?
टीके और शगुन की रस्म
जैसा आप कहें।
Sema haina shida, ni jambo la heri. Shagun ni taratibu fulani kama za kumbariki bahu mtarajiwa, mkamwana mtarajiwa, kama kumkaribisha katika nyumba nini. Wakawa wamekumbatiana wazee wazima pale, mambo yameisha. Kwa mtu anaolewa bana. Basi wanamama kabidi waende kule katika kitchen waandae vitu vya Shagun.
आई है।
Sasa Parvati akamwita mmewe pembeni wapate kunong'ona kidogo. Kuna kitu ambacho alikuwa anamtolea Shekhar, akawatazama. Kabidi amsogelee mzee Maheshwar.
Durga Prasad ji,
Ambia Surya Prasad ji, hivi kijana wako yupo?
मैं तो एक बात कहूं, दूर कहिए, अगर आपका छोटा
Kwa nini? Sema ningelipenda kumuona tu kama hutojali.
क्या है, हमने उसे कभी देखा नहीं।
Kama hautojali, lakini kuna mazungumzo ambayo nataka niongee naye.
मुमकिन नहीं।
Kwa sababu ni vigumu kumuona.
आज इस मौके पर
Sisi tupo nyumbani tunashinda hapa, na yeye ndiye ambaye ana run business, yani biashara anaendesha yeye, ndio tunapata kula na vitu vingine. Sasa sina shida, next time basi. Basi huko bibie inabidi wamfanye taratibu za kumkaribisha au kumbariki. Unajua Wahindi wana vimilamila na vi pre-wedding, yani viharusi harusi vya kabla ya ndoa vingi sana. Vingi sana. Kuna hii shagun, kuna nyingine hiyo ya kupakwa ina. Na kuna nyingine ni baada ya ndoa. Wanaita priha gravish, yani kumkaribisha mwana bibi harusi katika nyumba ya mume. Anabitua kibakuli fulani cha mchele, afu anakanyaga katika rangi fulani. Ndani mwoga mnaona hiyo mara nyingi. Kwa hiyo ni baadhi ya taratibu. Kuna pre-wedding ceremony na post-wedding ceremony. Kuna visherehe sherehe vya kabla ya ndoa na visherehe sherehe baada ya ndoa. Haya.
हमारी बेटी।
Basi kabidi karibu sana Maribita, karibu mwanangu. Ilibidi achukue baraka kote, akawa anabarikiwa na hii familia.
चलिए, शगुन तो हो गया, तय कर लेनी चाहिए।
Sasa anasema sisi kilichobaki ni kupanga tarehe tu ya ndoa.
आप तारीख पक्की कर दीजिए और हमें बता दीजिए,
Anamwambia mkishapanga tarehe ya ndoa mtatupa taarifa.
लेंगे।
अगर आपको
Haina shida, nitafanya hivyo. Oh. Basi ilikuwa ni furaha kweli, binti alifurahi. Alihisi labda mambo yangeharibika, lakini mambo yamekaa sawa tu kwa uwezo wa Mungu. Sasa tunakuja huko katika mtaa ambao wanaishi kina Swara na Ragini pia. Sumi anarejea nyumbani. Huyu anaitwa Sumi au Sharmista, yani mamake Swara.
কোথায় ছিলি?
Anambia wewe Sumi ulikuwa wapi?
कब से मैं
Nakupigia simu hata simu yenyewe upokei.
क्यों रे?
Umenitia pressure kuletea Dana Alia.
Sorry माँ, phone
Anasema sorry mama, simu yangu ilikuwa ipo silent. Silent? Unaweka silent kwa nini sasa? Hivi unajua nimewaza kiasi gani?
घूमता ही है, घूमता ही है, फोन भी
Mimi nakupigia simu mara sita mara saba. Anasema mara sita mara saba wapi wakati missed call nimeona moja tu mama.
की drama queen हो।
Kweli ndo maana Ragini, ndo maana Swara anakuita drama queen, mama wa maigizo.
phone.
Hii simu umepiga mara moja unasema umepiga mara saba saba saa ngapi?
अरे सबर कर,
Sasa akawa nasikia kwa habari nje. Jamani mjukuu wangu anaolewa, mjukuu wangu anaolewa. Mama wa matangazo anasema. Sasa ile jambo likamchoma huyu bibi yake Swaraya, maana mjukuu wa mwenzangu anaolewa.
क्या काकी ने
Sema lakini ni jambo la heri.
अपने
Jambo la heri wapi? Unafikiri binti yako akiolewa sasa utakuwa unamsema Swara hapa?
में তারা দুপুর
Kuolewa, kuolewa. Kwani wao ndo kwanza kuolewa mpaka matangazo, ndo mabango. Ah, sema mama, lakini kwa nini ndo unaonea gere? Ni jambo la heri eti. Ragini ni kama binti yetu tu. Binti yetu wapi?
পাগল কাইকা।
Hoja ajua vizuri hao. Akaondoka kwa hasira. Eti Ragini anaolewa, Swara bado. Kwa hiyo kesi hapa itakuja kuwa ni vijembe.
बहुत जल्द इस घर से इसकी डोली उठने वाली है।
Sasa pale wanampongeza, sema jamani kuna ndoa. Ndoa hivyo karibuni, majirani mbalimbali wanapewa taarifa. Lakini wanawapa taarifa majirani wa mbali, majirani wa karibu kabisa ambao ni wakina Swara hawapewi taarifa kwa sababu ni mahasimu wao, ni kabila tofauti. Sasa kipindi hicho Sumi akamwona Ragini. Sumi ni mama wa Swara. Ikabidi ambariki Ragini na kumpongeza kwa kupata mchumba. Alimpa pongezi ya mbali. Yaani anaga shida huyu mama Sumi. Na Ragini akawa amepokea. Lakini Shekar akaja akamwona Sumi kama anatazamana na binti yake. Basi ghafla lile tabasamu la Sumi likapotea.
बाहर जा रहा था।
Aambia mama na baba, mimi natoka kidogo. Yaani nyumba zao ni pua na mdomo, lakini ni maadui wakubwa. Aya. Bibie Sumi kabidi aingie ndani, akaona haina shida. Shazoea. Ni majira ya usiku, walisi kama kuna mtu amegonga fulani. Kufungua mlango, ni mzee Gadodia, babu yake Ragini. Sura kavu, amechukia, amechafukwa na roho. Ndevu ka brush. Nini shida?
কি ব্যাপার?
Vipi?
कहाँ है?
Aambia Sumi kae. Sumi uko wapi?
जो बोलना है আমাকে বলুন।
Naambia na maana unakuja uwezi kuniambia mimi mpaka aje Sumi. Sumi akaja.
प्रणाम काका, रागिनी की सगाई।
Alisema kwanza ni kupongeze kwa Ragini kupata mchumba.
अरे मुबारकबाद लेने के लिए ना
Anasema kilichonileta hapa ni jambo lingine kabisa, ni kuhusu Swara.
ये बताने आए हैं कि अपनी
Swara amenifanyia jambo la ajabu sana kipindi tunazungumza kuhusu uchumba wa mjukuu wangu.
से जिंदगी
Chupu chupu aharibu uchumba.
আপনি কি
Wewe aharibu, amefanya nini?
আপনি কে?
Nini ambacho amefanya? Sema tumsikilize. Nini ambacho amefanya?
क्या किया स्वरा ने?
Nini ambacho limetokea? Akasema Swara kanivunjia heshima, kamtukana mke wangu, kamsukumiza na ameleta habari nyingi kwamba oh, ana doubt mtu ambaye atamuoa mjukuu wangu.
अच्छा की वजह से
Kwa hiyo kanivunjia heshima kwa kiasi kikubwa sana. Na chupu chupu uchumba uahirishwe au uvunjwe kwa sababu ya upuuzi ambao umeufanya binti yenu.
हुआ तो
Kwa hiyo nimekuja hapa ili kuwapa taarifa juu ya hilo kwamba nisingelipenda binti yenu amfuatilie fuatilie binti yangu, yani mjukuu wake. Dao kawachimba mkwara afu kasepa, hataki pongezi wala nini.
The number you have called is currently not reachable.
Namba unaopiga ipatikane.
Later.
Ragini alikuwa anajaribu kumpigia Swara kwa sababu alijua kabisa Swara aliondoka pale akiwa analia kwa watu kosa.
The number is
The number you're calling is currently not available. Namba unaopiga haipatikani.
स्वरा का phone.
Sasa mbona namba ya Swara haipatikani? Simu yake hata kuita iti.
सब मेरी ही गलती है।
Huenda kuna jambo limetokea nini?
ना हमें उसे पता थी।
Na mashaka juu yake.
I'm sorry Swara.
I'm sorry Swara, naomba uniwie radhi Swara.
I hope तुम ठीक हो।
Na mimi nakuwa jambo baya litakutokea. Swara narudi saa hizi usiku kabisa. Mama alishangaa na bibi alishangaa, walikuwa wanamsubiri.
Guru,
Wewe,
কোথায় ছিলে?
nini ambacho kimetokea?
হাতে।
Mbona umechelewa hivi?
Swara
Swara bita, Swara mwanangu.
বাবা।
Kiawa, nini shida? Binti analia tu. Ikabidi aende kumkumbatia mama. Yale maneno yamemchoma sana. Choma sana. Anashangaa nini ambacho kinamliza.
এই সরু, বল না কি হয়েছে?
Sasa mbona leo unatutisha, tuambie basi. Aliwaambia jambo moja, hivi ni dhambi kuwa binti sekwa na baba? Ni dhambi?
क्या बुरा हुआ?
Kama umfahamu babako ni dhambi? Nani ambaye amesema ni dhambi?
Ikabidi aanze kusimulia kila kitu ambacho kimetokea, jinsi ambavyo aliongea na Ragini kwamba inabidi aende akamchunguze mtu ambaye atamuoa ni nani, lakini kisebengo chake mwenye kierere chake ndio kilimpeleka kule. Jinsi ambavyo alikuwa anajaribu kuchungulia pale akaangusha poti, yote yaliyotokea akawa anasimulia mpaka mlinzi alipomwona akampeleka ndani,
मेरा नाम स्वरा बोस है। मैं
akajitambulisha, Merana Swara Bose, mimi ni Swara Bose jina langu, na akasema kwamba ni dosti, ni rafiki wa Ragini.
दुश्मन की बेटी है।
मैं तो यहाँ बस ये देखने आई हूँ कि रागिनी का होने वाला परिवार कैसा है, उसका होने वाला हस्बैंड कैसा है, ताकि
Kwa hiyo ningelipenda kufahamu kuhusu uchumba wake na nini na anachumbia na nani, jinsi ambavyo bibi alitaka kumchapa kofi akadaka, bibi akavunja bangili, Shekari pia akamchapa makofi.
है जो
Alisimulia yote, na mwisho wa siku kilichomchoma ni kwamba mama yako, bibi yako wote ni washenzi, ndio maana na wewe ni mshenzi.
है।
Pia alichapa kofi na aliambiwa kwamba wewe ni fatherless girl, fatherless child, mtoto usiyekuwa na baba, mtoto haramu.
कसूर इसकी परवरिश और इसके संस्कारों का
Walimwambia na mashaka juu ya malezi yako. Parvarish ni malezi au makuzi ya mtoto.
सिखाया तमीज
Walimwambia malezi yako yamekuwa ni ya kipumbavu pumbavu kwa sababu una baba.
होती है। आज हमने
Umeona familia ambayo ya watu wasiokuwa na heshima au umekosa mwongozo.
बिन बाप की बेटी होना कोई गुनाह है?
Sema inakuja inakuwa vipi mtu anasema mimi ni mtoto nisiyekuwa na baba, alafu anamtukana bibi yangu, anamtukana na mama yangu pia. Hata kama sina baba, ninyi ni watu wawili ambao mnanitosheleza kabisa.
दी है उससे अच्छी life
Mnanitosheleza kabisa. Kwa nini mtu aniseme vibaya? Nimechoshwa watu kunisema sema kwa mimi ni fatherless child.
ये बाप की बेटी का ताना चुकी हूँ माँ।
Tena usiyekuwa na baba. Kwani mimi napenda kuishi bila baba? Kwani mama babangu angekuwepo, ningekuwa naishi naye hapa? Anafahamu kama babake yuko wapi. Je, alikufa au ilikuwaje? Mama ilimuuma.
Hanuman
Huyu mwite Dida. Ina maana leo mtu anathubutu kunyanyua mkono wake kumchapa kofi mjukuu wangu na kusema kuwa mimi nina malezi mabaya.
छोड़ूंगा नहीं।
Sasa ngoja niende. Ngoja nikawaonyeshe. Na huyu bibi akili zake zinamtosha mwenyewe. Leo ukashangaa afanya nini sasa? Akachukua panga, sijui ni sime ile. Bana, aenda kutoa mtu koromeo.
माँ Please माँ,
Mama hapana. Mama please, Haiwezekani mtu amtukane mjukuu wangu alafu ampige, alafu anaitosha anamtukana na mimi na wewe alafu nimwache.
आज मैं तेरी
Asa mama ni usiku saizi, subiri kwanza. Ni usiku. Zai.
आज किसी ने मेरी बेटी पर
Haraka saizi kupata kesi usiku wote huu.
झूठे
Hebu tusubiri, tuwe na subira. Subiri kupambazuke. Mimi imeniuma mara mia ilivyokuuma wewe, lakini nimeamua kulimezea. Nafahamu.
अब बेटा जा, उस थप्पड़ का जब
Anasema okay. Kwa hiyo unakubali binti yetu atukanwe, alafu unasema sio kwamba nakubali.
रात बहुत हो चुकी है।
Hebu tuwe na subira. Huenda ukaenda huko ukakamatwa ukaenda kufungwa bure. Hasira ni hasara.
अच्छा
Najua nini ambacho nitafanya. Hebu niachie mimi, nitalishughulikia mwenyewe.
यही फर्क है हम में।
Huyu ambaye kamtukana mwanangu, amempiga mwanangu, lazima nimfuate.
मांगूंगी कल।
Nikamuulize kwanza kwa nini. Unajua usimhukumu mtu kabla hujampa nafasi yeye kujitetea au kujieleza. Ni asubuhi kumepambazuka katika mitaa ya Badi mjini Kolkata nchini India. Bibi alikuwa anapita kwa kiwa na hasira nyingi sana juu ya yale ambayo mwanaye ameambiwa, ametukanwa, amepigwa, yamemuuma sana. Semaga nani kama mama eh? Uchungu wa mwana ujuae mzazi. Sumi ni mpole sana. Sumi au Sharmista ni mpole mno, lakini ukimgusa mwana Ragini ndipo ambapo utatambua jinsi alivyo. Kama ambavyo wanasemaga taka kuona nguvu ya mlevi basi mmwagie pombe yake.
छोटू, Shekhar जी कहाँ हैं?
Chotu, Shekarijika aye. Shekari yuko wapi?
छोटू का
Chotu, niambie ukweli, Shekarijika aye. Yule pale, bosi yule pale. Ajua tu hapa amekuja kwa shari kwa sababu waga hata kuongea waongei. Mungu wangu, nimemsababishia zengwe bosi. Chotu anaogopa kweli. Basi jamaa yuko katika mambo yake kibiashara, anaongea na wateja.
Kugeuka anakuta Shumi huyu hapa.
से बात करनी
हमें तुम
Shumi ananiambia naomba niongee, nasema siwezi kuongea na wewe.
होगी।
Kama usipoongea na mimi nitakujazia watu hapa.
बात
Nitaongea mbele za watu, watu waje. Unajua Wahindi walivyokuwa Mbeya, watu wakigombana wanajaa alafu waga waamli, utapigwa ufe yani. Mwisho siku jamaa akaona kuliko kujaziwa nzi, kujaziwa watu wengi, bora amsikilize anasema nini.
कहो क्या बात करनी है?
Nini ambacho kimekufanya uniite?
करना बहुत
Anasema kwa nini umenyanyua mkono kumpiga mwanangu na kumtukana kwa sababu amemkosea adabu mamangu.
वो थप्पड़ क्यों मारा?
तुम्हारी लड़की ने काम ही
Anasema Ragini wangu alikuwa anabidi aolewe. Yeye amekuja pale anaanza kusababisha fujo na mambo mengine mengi. Anataka kuharibu ndoa ya mwanangu. Anasema sio kama anataka kuharibu. Hiyo inaitwa concern.
जिंदगी में सकता है क्या
Concern?
उसको दखल नहीं कहते।
Kwa sababu anataka kujua nani ambaye atamuoa kama rafiki. Alikuwa anamtakia mema tu.
हाँ। शादी से पहले लड़के के बारे में जानना क्या गलत है?
Kwa hiyo nafikiri ni sahihi mtu kuolewa na mtu ambaye amfahamu.
परवरिश
Kwa hiyo kwa nini ulisema kwamba parvarish, yani malezi yake ni mabaya?
बेटी का रिश्ता तोड़ने नहीं गई थी उसने बस।
Masuala ya mimi na mama yanahusu nini mpaka kusema sisi ni washenzi, sio hatujui kulea, sio nini, maneno yote yanatokea wapi hayo?
और अगर किसी उसके लिए
Kwa maana kumpiga haitoshi. Mwisho wa siku naamua kumtukana kabisa na kumtukana na mimi na mama yangu.
परिवार के सामने चुप रहकर
Anasema ni miaka 20 imepita sasa.
कहते हो तुम
Ugomvi bado tunaendelea. Mimi nilikwisha sawa. Kwa nini unaendelea kuweka kisasi na mimi?
कहना चाहती हो?
बहुत
Anasema kwa sababu wewe ndio umetaka. Kivipi?
साल हो गए पर कुछ नहीं बदला।
Alisema saizi hakuna wa kumdhuru na kumnyanyasa binti yangu. Ilikuwa zamani mkinionea.
तब सबके सामने थी और आज मेरी बेटी के
Saizi siwezi kukubali. Nitamtunza mwanangu na kumtetea.
सामने
Sitokubali mtu anyanyue mkono kwa mwanangu tena. Please, naomba iwe mara ya kwanza na ya mwisho kumsema mwanangu na kunyanyua mkono kumpiga mwanangu.
तोड़ भर का।
Ufahamu nimepata naye shida kiasi gani.
और आज सबके सामने मेरी बेटी को बदतमीज, बेशर्म और
Hivi unajua uchungu wa mtoto wewe vilivyo?
क्यों उठा
Sema lakini yote yanatoka wapi?
कभी कभी हाथ से ज्यादा
Hivi unajua baba yake yuko wapi?
चोट दर्द, और अगर वो दर्द देने वाला
Au nafikiri kwa sababu anaishiishi tu babake aonekana nafikiri babake hayupo?
तो वो दर्द नासूर की तरह जिंदगी भर तकलीफ देता है।
Usifikiri kwamba anavyoishi maisha ya kulelewa na mama kwa babake hayupo.
और बादशाह आज तक समाज से, लोगों से और न जाने किन किन से डर के
Sitaki tu babake afahamiane na huyu mtoto kwa sababu maalum.
को यहाँ तक कि बताने से डरती थी,
Kwa sababu hata babake mwenyewe ni kama vile kama sio baba.
पर अब मैं किसी से नहीं डरती।
Lakini leo nitakwambia ukweli.
तब मैं मजबूर थी, अब मजबूर नहीं हूं।
Babake Swara hajafa.
के बीच जो
Kwa hizo habari za babake Swara hajafa mimi zinanihusu nini?
अब कौन सा सच दुनिया के सामने लाने की धमकी?
Mimi nisingelipenda kuongea na wewe kurefusha maongezi.
कि जिस लड़की को तुमने सबके
Wewe ndio umetaka mimi niongee. Mimi sio mwongeaji mara zote.
आपकी औलाद
Lakini kwa sababu umempiga mwanangu, umemtukana, umemtukana mimi, ndio maana nakwambia haya.
और वो तुम हो शेखर। स्वरा तुम्हारी बेटी है।
Baba yake Swara yupo hai. Na wewe ndo babake Swara. Hey, mzee alichoka. Babake Swara yupo hai na wewe ndo babake Swara. Cheki mambo hayo. Mzee alishangaa. Kipindi ametoa hiyo kauli kwamba wewe ndo babake Swara, kumbe Swara mwenyewe pia alikuwepo pale. Amesikia live kwamba Shekhar ambaye ni baba wa Ragini naye pia ni baba yake. Sasa ilikuwa kwa vipi tutafahamu zaidi mbeleni.
इसका मतलब
Isko matlab
Shekhar uncle मेरे पापा है।
Shekhar ke mere papai. Wewe na maana kwamba Shekhar ni baba yangu.
डरो मत,
Anasema huo ndio ukweli.
बात आज तक छुपा था
Leo nimeamua kusema ukweli kwa sababu umechupa mipaka.
रहेगा। आज तुम्हें बताना पड़ा
Yule ni mwanao, lakini simaanishi kwamba umsogelee.
गलती का एहसास।
Nachomaanisha kuanzia leo sitaki umpige mwanangu, usimguse mwanangu. Ukirudia nitakufanya kitu hakuna.
माना कि बेटियों पर हाथ उठा
Anasema mimi siamini katika hicho ambacho nakisema.
किस जिद में
Umetunga uongo wako makusudi kwa sababu hatuongei, si ndio?
हो जाए।
Kama ni mwanangu, kwa nini miaka yote kuniambia? Akamsogelea tena.
प्यार था ही
Sijakwambia kwamba umchukue au kwamba ana shida ya baba sana.
जो आज नफरत
Nimekuambia ili ujifunze kwamba wakati mwingine unaweza ukamtukana mtu kumbe anajitukana mwenyewe.
ना मानने से
Wanamwambia mtu kwamba baba yake ni mshenzi, kumbe wewe ndo baba. Yaani ujifunze wakati mwingine ukiwa unaongea uweke na akiba ya maneno.
Sawa?
ये चेतावनी
Kwa sina maana kwamba eti umchukue Swara, nimemlea kwa shida mpaka amekuwa mtu mzima.
के बाद
Nachokukanya kwamba usirejee tena kumtukana au kumpiga, kwa sababu this time sitokuacha. Chimba mkwara mzito afu akanaondoka namna hii. No. Swara pia alichoka kwamba huyu ndo babake. Yaani kanitia mbata mikufu ya kufa mtu, kumbe ndo baba. Mungu wangu. Haya sasa.
हमें गलत साबित करने की जिद में
Baada ya kusema ukweli, unajua ukweli umweka mtu huru, japo mwanzoni huwa unamfanya awe na stress nyingi. Kwa hiyo baba alichoka kuambia ukweli kwamba Swara ni mwanaye. Mama pia alichoka, kana kumbuka, Mungu wangu. Huku Swara pia amechanganyikiwa kufahamu kwamba ndo baba. Unajua kuna baba ambaye ukiambiwa ni baba yako utafurahi, lakini kuna baba ukiambiwa ndo babako, baba kavu bandidu kama huyu. Mungu wangu. Yaani ilikuwa ni ile taarifa iliwavuruga wote, baba, mama na mwana. Ndipo akawa anakumbuka miaka mingi iliyopita. Kipindi hicho inaonekana mahusiano yalikuwa ni mazuri tu. Huyu ni Swara. Swara amekaa anacheza cheza pale. Ragini alikuwa anampelekea babake yai, yaani mzee Shekhar.
Swara,
Swara, njoo na uchukue. Swara akabidi aende kuchukua. Kumbuka familia zao, nyumba zao zinatazamana tu. Anamwangalia mama, mama nichukue, asije nikapigwa baadaye. Akachukua, akaa lile yai. Sasa baba, mimi nimekuletea wewe, na wewe unampa tena mtu, unampa Swara. Anakumbuka sasa, kama kweli huyu ni babangu, mbona alikuwa anamjali Ragini peke yake na mimi nilikuwa nakaa upande wa huko na mama? Hii kitu ilikuwa inamchanganya sana. Mzee amepanda kwenye gari, mawazo ni mengi yani. Unaweza ukapitiliza kituo. Huku pia Ragini alikuwa na mawazo.
हाँ, पानी भी लिया।
Anakumbuka siku nyingine alikuwa na mama.
रुमाल नहीं।
Anaambia mbona kila siku Ragini babake anampitia, anampeleka shuleni, anamrudisha, mimi babangu yuko wapi? Aliambia subiri basi. Nisubiri nitakufuata. Mara Shekhar akawa amemwacha Ragini pale.
मैं second B में हूँ।
Anaambia baba kaniambia hapa atakuja kunipitia. Anaambia njoo Ragini mwanangu. Akampandisha katika pikipiki pale. Ile hali ikawa inamuumiza sana Swara. Bye. Lakini damu ni nzito kuliko maji.
मैं छोड़ दूं?
Anambia Swara, unaweza kupanda na wewe? Njoo. Yaani kama anamsaidia tu, si akufahamu kwamba ni binti yake. Mama anakuja kumchukua kumpitia binti yake, ni muda kurejea nyumbani na gundua kisha chukuliwa na babake. Bye mama. Kabidi ampe pale hela ya matumizi na nini. Wakaondoka. Unaweza kupata wakati mgumu kufahamu ilikuwa vipi baba sifahamu kwamba huyu ni binti yake miaka yote hii. Lakini kadri ambavyo tunasonga mbele tutagundua taratibu taratibu. Utapenda mwenyewe. Swara yuko na bike yake mdogo mdogo akiwaza. Sasa alikaa hapa akiwa anatafakari sana kuhusu ile taarifa ambayo ilimshtua kwamba Shekhar ni babake. Ina maana yeye na Ragini ni mtu na dada yake. Yaani ni half sisters wanashare baba. Mawazo ni mengi sana. Linatoka hili linakuja hili. Kwanza nakumbuka yale mambata alitiwa mabanzi ya maana, ni banzi la kumpiga mwanaume, alipigwa yeye.
लड़की को तुमने सबके सामने थप्पड़ मारा और बिन बाप की औलाद का, उसका बाप जिंदा है।
Anakumbuka kwamba babake Ragini, babake Swara yu hai na babake ni wewe.
तुम हो
नहीं Swara.
Anasema hapana Swara, hapana.
ऐसे रोने से सिर्फ
Haiwezekani hii ikawa kweli. Yule hawezi kuwa babako.
अगर तुझे कुछ पता करना है।
Huenda kuna ukweli mwingine, au huenda ikawa ni ndoto tu, umelala alafu utaamka. Mara kuna mtu akaja pale akamshika kwa nyuma. Nani? Koinei?
छोड़ो।
Niachie. Anamzungusha kabisa yani. Ewa. Alafu akamtoa chini. Kuangalia ni jamaa ambaye amfahamu. Wewe, taka kuchapa kofi, jamaa kadaka mkono, wewe tulia. Unakuwa na mkono mwepesi kama Pepsi. Maka amedaka mkono namna hii. No. Sasa, anamtazama huyu ni nani? Kashusha mkono. Anambia I'm so sorry.
मुझे लगा कि
Unajua ni kufanisha na girlfriend wangu.
Shut up.
Hebu shut up.
बहुत
Unafikiri mimi ni kasichana ambao kasichokuwa kanajitambua?
Trick.
Nafikiri mimi ni kama wewe ulivyokuwa cheap.
लग रहा हूँ।
Nani cheap?
First
Mimi nipo cheap? Hebu nitazame kwanza. Akageuka, unamwambia cheap yani wa bei rahisi. Kama bei rahisi, hebu nitazame juu hadi chini.
वैसे
Anasema lakini naomba bwana unisamehe, nikufananisha na girlfriend wangu.
गलती मेरी भी,
Mnafanana kweli bwana.
घर से भाग रहे थे,
Usinikasirikie. Tunazo kama marafiki, hiyo ndio mwanzo wa kufahamiana bwana.
लगा कि तुम मेरी गर्लफ्रेंड हो तो मैंने तुमको हक
Yaani wewe na girlfriend wangu ni copyright muonekano wenu na nini.
for thank God
Wewe unafikiri mimi ningeweza tu kukumbatia mtu ambaye simfahamu? Namshukuru Mungu nimefahamu mapema kwamba sio wewe.
ले ली।
Maana unavyoonekana ni mkorofi kweli, ungekuwa unanipiga makofi kweli nikikukosea. Anamtania tania.
ये सब तुम्हें क्यों बता रहा?
Kwani vipi, mbona upo hapa usiku? Unamsubiri mtu?
May be because प्यार में ऐसे ही होता है।
Na nisije nikapigwa bwana. Binti anamtazama tunapojisemesha semesha.
Wish me luck.
Okay, nakutakia laheri.
Thank you so much.
Thank you so much. Asante sana. Huyu anasema. Shangaa huyu brother vipi? Mtu nimevurugwa na mawazo yangu hapa anakuja kuniletea tena habari zake za kipumbavu. Sasa kumbe jamaa alikuwa amebeti na marafiki zake hapa kwamba ana uwezo wa kwenda kumkumbatia binti na asipigwe kofi wala asisemwe. Bwana, wanamuita Laksh.
जल्दी से पैसे निकालो,
Na jamani, nipeni pesa zangu. Nilibeti kwamba nikienda kumkumbatia hataweza kunipiga. Mmeona?
कोई मजाक नहीं है।
Mmekubali uwezo wangu? Wakampa pesa. Bwana, pesa unastahili kweli.
I mean, एक अनजान लड़की को।
Ila mwanangu umecheza kama Pele. Yaani binti kama yule eti umeenda umemshika vile umemzungusha, sema ya. Hii inaitwa kujiamini.
तो मुझसे बैठ हार जाएगा।
Seriously luck.
Seriously. Hiyo ni bahati bwana, sio kwamba unajiamini sana. Mimi najiamini wewe. Binti hawezi kunipiga kofi ili kwa sababu nimemkumbatia. Sasa anajisifia kwa yale ambayo ameyafanya. Sasa nataka namkonyeza huyo, usiongee kwa sauti. Anageuka, nani huyu yupo hapo? Kumbe ni swara alikuwa anasikia. Na maana umekuja kunikumbatia, umenizungusha, umenidhalilisha, kumbe ulibeti. Alafu nadanganya kwamba umenifananisha na girlfriend wako. Ilimkera sana. Unafikiri nini ambacho kitafuata katika sehemu ya 6? Baki na Vasco DJ pale kujuza zaidi atamfanya nini Laksh jinsi alivyokuwa na hasira. Ni utapenda. Na vipi kuhusu ukweli kwamba yeye ni mtoto wa Shekhar? Hii ina ukweli, na kama ni ukweli nini ambacho kitafuata? Twende sambamba katika sehemu ya 6, 7, 8, 9, 10 ya upate kuburudika zaidi na Mr.
Slash color
MV, the money voice, the magic voice. Wow.
Facebook.com/ColorsTV. Follow us on Twitter.com/ColorsTV.